A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kuja kutubadilisha, kila mmoja abadilike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kuja kutubadilisha. Kwa hiyo kila mmoja abadilike. Minasaba ya kwenda katika maulid ni kwenda kufanya mambo mengi, kwenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwenda kukutana na wenzako ambao huwa hamkutani mara kwa mara, kwenda kukirimiana, ima utakirimu wewe, ima utakirimiwa wewe, lakini pia kwenda kusikiliza mawaidha. Yale mawaidha yanayotolewa, lengo kubwa ni wewe ubadilike. Lazima katika mawaidha kuna njia ya kuambiwa wewe badilika, badilika. Kama kuna mazuri ambayo huyafanyi, badilika uyafanye, na kama kuna mapungufu ambayo unayafanya, badilika uyawache. Na yote hayo tunayapata katika ualimu wake na usomeshaji wake na risala yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamtangaza kwamba yeye ndiye kielelezo cha sisi kutuneemesha. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula min anfusihim, ameneemesha Mwenyezi Mungu kwa waumini kwa lile tukio la kuwapelekea wao mtume, mtume ambaye ni miongoni mwao. Ya yule mtume ni kielelezo kwamba sie tumeneemeshwa. Sie huyo mtume atusomea Qur'ani, atusomea Sunna kwa maana ya tabia zake, mafunzo yake yoyote, atufundisha hekima huyo mtume. Na hakika mambo yalivyo, walikuwa wao hao waumini walikuwa huko nyuma, walikuwa ndani ya upotevu ulio wazi. Wa in, hakika mambo yalivyo, kanu, walikuwa hao waumini, min qablu, kabla hajaletwa huyo mtume, kabla hatujawaneemesha kuwapelekea mtume, walikuwa ndani ya upotevu ulio wazi. Aya hii inaonyesha kwamba matarajio sasa, yule muumini hawezi kuwa mpotevu tena baada ya kuja mtume. Sasa atabadilika, atabadilika yale mazuri ambayo hafanyi atayafanya, atabadilika yale mapungufu ambayo anayafanya atayawacha. Kwa hiyo huyu kaja kutubadilisha, na hivi sasa kila ukienda maulidini lazima utapata tu kitu cha kuondoka nacho ambacho hicho ukirudi nyumbani watakiwa ukabadilike, ima ukabadilike kwenye kutenda ambalo hutendi, ima ukabadilike kwenye kuliwacha baya ambalo unalifanya, na mtume katika mafunzo yake aliyokuja nayo sallallahu alaihi wasallam akakataza. Kwa hiyo kila mmoja awe anamhubiria mwenzake kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kuja Kutubadilisha, kila mmoja abadilike. Kwa kuwa Qur'ani inathibitisha badil insanu ala nafsihi basira, anajijua yeye mwenyewe yule mtu, yeye ni basiratun binafsihi, anajijua. Inaonekana basi huyu anajijua mwenyewe ni jambo gani analotakiwa kubadilika, anajua kwamba je, yeye abadiliki kwenye kutenda, kuna ambalo hatendi, au yeye abadiliki kwenye kuacha, kuna ambalo hawachi, yeye mwenyewe anajua. Sasa jambo la kuhimizana sana ni kutumia vyema fursa ya yale mafunzo aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ingawa kafa, mwili wake hatuko nao, kwa maana hatuko nao huku, lakini mafunzo yake tunayo siku zote. Kwa ule ujumbe wa kwamba kaja kakataza nini, kaja kaamrisha nini, tunao. Kwa tubadilike. Wenzetu waliopata Uislamu mwanzoni walilazimika kuhama pale Maka kwenda Habasha. Kwa bahati mbaya wakapelekewa fitina ili wafukuzwe kule walikohamia. Kiongozi yule ambaye ni mwadilifu aliona kuwafukuza bila kuwasikiliza si vizuri, akawasikiliza. Alipowasikiliza wale wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walionyesha namna gani walivyobadilika. Wanasema kwamba wao kabla Mtume hajaja walikuwa wanakula vitu ambavyo havikuchinjwa. Wao kabla Mtume hajaja ilikuwa mwenye maguvu anamuonea yule ambaye hana maguvu, yule kawi anamuonea dhaifu. Wao ilikuwa mmoja anaweza akamuua mwenzake tu, wala kwa sababu ndogo ndogo, sababu za kijinga ambazo hazina msingi. Na pia wao walikuwa wanaofanya vibaya ujirani, yani mtu haishi vizuri na jirani yake. Akatujia huyo Muhammad bin Abdullah unayemsikia kwamba yuko Maka, akatujia. Alipotujia bwana akatufundisha bwana, sisi bwana alipotufundisha tukaelewa bwana. Tulipoelewa faamannahu wa saddaqnahu, tukamwamini lakini pia tukamsadikisha ndani ya nyoyo zetu. Hawa walibadilika. Walipobadilika, yule kiongozi akapenda tabia za watu waliobadilika, kwa sababu yale mabadiliko yenyewe yalikuwa ni kutokea ubaya kuendea kwenye uzuri. Kwa hiyo unajisikia raha mtu kuona raia wazuri wa aina hiyo. Basi nyie shukieni katika ardhi hii popote mtakapo, nendeni katika ardhi hii ya Habasha popote mtakapo. Badala ya kuwafukuza, alipowasikiliza namna walivyobadilika, namna walivyokuwa na tabia mbaya zamani na namna walivyo na tabia nzuri sasa, kwambia nyie bwana shukieni popote mnapotaka nyie, na mimi mwenyewe hapa lau kama si hiyo kazi ya uongozi hapa, mimi ningemwendea huyo mtume, nikifika kazi yangu ni kumbebea viatu na kumtawadhisha huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubadilika ndiyo kitu muhimu na ndiyo deni letu katika kupokea risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubadilika. Na ukibadilika hapo ndio umeutangaza Uislamu, kwa sababu Uislamu ukitaka kuutangaza kwa nguo, Uislamu haujazuia nguo wanazovaa Waislamu wasizivae wasiokuwa Waislamu. Uislamu haujazuia. Kwa hiyo itakuwa kipimo chako cha nguo si kipimo cha sahihi. Kama wewe wataka usibadilike, lakini uonyeshe kwamba wewe ni Muislamu kwa sababu unavaa kanzu nyeupe, unavaa kofia nzuri. Uislamu haujaharamisha ambaye si Muislamu kuvaa hizo, Anaweza akavaa na wakati si Muislamu. Kwa hiyo hujawa na kipimo kinachokutenganisha bado, au kipimo kinachokubainisha, kinachokuelezea, kinachokupa taarifu bado. Na kama ni tasbihi ndio kabisa, ukienda dukani kununua, muuzaji hasemi wewe dini gani, hasemi hivyo. Kwa kama waona ukishavaa kanzu na kofia na tasbihi ukaining'iniza, ingawa haijulikani wasema nini, maana huku waongea mpira na huku waning'iniza tasbihi, sasa sio waongea kitu gani? Haya, lakini hiyo tasbihi si ni hela zako tu wanunua. Sasa kipimo cha Uislamu kiko hapo. Kama ni aina ya vyakula, vyakula vinategemea mabara. Vyakula vya pwani na vyakula vya bara ni tofauti. Vyakula sio dini bwana. Vyakula sio dini. Watu wa pwani na watu wa bara kwa dini ya aina yoyote wana mfumo wao kwenye ulaji, wala vyakula si dini. Kama ni majina ndio kabisa, kuna majina watu wa bara, majina watu wa pwani, majina ya Kihindi, majina ya Kiarabu, majina ya Kizungu. Hakuna majina ya dini, hamna. Tunaamua tukupeana majina haya yalofanana na mitume wetu na viongozi wetu wa zamani, kama kutaka baraka tu, lakini Uislamu haujalazimisha jina maalum kabisa. Na ndio maana ukienda nchi za Kiarabu huko ambazo zina Wakristo utamkuta askofu na jina zuri la Kiarabu, kwa sababu ule Uislamu haukubandikwa kwenye jina. Alama yako wewe Muislamu ni kuwa na tabia za Kiislamu. Ndio maana kwamba ad-dinu husnul khuluqi, dini ni zile tabia nzuri ambazo hizo zinasema huyu ni Muislamu. Tumekamwambia sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muislamu, Muislamu ndugu yake Muislamu hamnyimi nusra. Ukimuona huyu anamheshimu mwenzake, anamtukuza mwenzake, hamdharau mwenzake, kabadilika, kaacha tabia ya kiburi, tabia ya jeuri, tabia ya kujiona, au Muislamu. Ukimwona huyu anashughulika na njaa ya mwenzake, maana si muumini wa kweli yule ambaye ashiba na hali jirani yake ana njaa, manake ni jamii yake anayoishi nayo, aumie basi, kuna mbona wenzangu wana dhiki, mimi nina kijifaraja hichi kidogo. Uislamu wake anautangaza hapo. Katembea barabarani, anaambiwa si miongoni mwetu yule ambaye hamuheshimu mkubwa miongoni mwetu, si miongoni mwetu yule ambaye hamhurumii mdogo miongoni mwetu. Ukimwona yule ambaye akimuona mdogo anaonewa, anataka amsaidie, akimuona mkubwa anadharauliwa, ataka amsaidie asidharauliwe, kwa sababu huyo mtume aliyokuja huyo sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hayo. Uislamu utauona hapo. Uislamu ni dini iliyofikia mahala kutangaza mpaka sadaka, kwamba ukiwa unawapa ndugu zako basi malipo mara mbili. Sadaka hii sadaka ya kawaida ile unayotoa ukampa ndugu yako, basi malipo yake ni mara mbili. Tayari ule Uislamu huwezi kuutangaza kwa kanzu wala kwa tasbihi wala kwa lugha. Uislamu utautangaza ad-dinu husnul khuluq, dini ni zile tabia njema. Ndio maana bwana mkubwa katika mlango wetu wa Maulidi, akmalan nasi khalqan wa khuluqan, alikuwa yeye huyo ni mkamilifu mno kuliko watu wote, kwa maumbile anapendeza na kwa tabia pia anapendeza. Alikuwa mzuri wa tabia. Alipoulizwa mwalimu wetu wa kike tabia zake huyu ili tumjue, sema tabia zake ni vile Qur'ani inavyosema. Qur'ani ikisema hili baya wamkuta hafanyi, huyo ndiye huyo, huyo ndio tabia zake hizo. Qur'ani asema hili zuri fanya, yeye ni mfanyaji wa mbele, ndio tabia zake hizo. Qur'ani ikihimiza ukarimu, yeye ni mkarimu zaidi, ndio tabia zake hizo. Kwa hiyo mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ameletwa kuja kutubadilisha. Tubadilikeni. Tabia ya kusema mimi ni Muislamu lakini mi kwa hili bwana, mi siwezi bwana. Badilika. Unaweza kuuchezea moto kwa hilo tu, hilo moja tu. Maana kuna Muislamu yeye hasemi na ndugu yake, ndugu yake iwe wa kuzaliwa, ndugu yake iwe wa ammi. Sasa anaambiwa Uislamu bwana hautaki shonde, hautaki shonde. Yani kuna kitu umemfugia mwenzako kwamba mimi nitaendelea kumchukia huyu mpaka tufe. Sasa anakuja mtu kukuelekeza kwamba bwana we, Uislamu kumbe umeharamisha kumwekea mwenzako shonde, na tabia hiyo ya hikdi Mtume kaikataza.
Na wakigombana watu wawili, basi bwana mkubwa asema mtu mzuri miongoni mwao ni yule atakayemuanza mwenzake kwa salamu. Uislamu unasema hivyo. Yeye asema hapana ba, mimi naswali, nafunga, naenda umra, lakini kwa hili na nikachomwe. Jua huyo atachomwa kweli huyo. Kwa nini? Kwa sababu anabishana kwenye kubadilika. Muislamu atakiwa kazi yake awe ni kupima analoambiwa kati ya usahihi na kutokuwa sahihi. Kwenye kutii hana khiari, kwenye kupima anao khiari, kama ni sahihi sio sahihi, hiyo apime. Kwenye kutii hana khiari. Asije Muislamu akadhani huu Uislamu ni mali yake, anatii yale ambayo anayapenda na anayakhalifu yale ambayo hayapendi. Anaweza akatiwa motoni kwa hilo moja hilo, hilo moja hilo ambalo analipinga, hilo moja hilo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyapitia makaburi mawili, marra nabiyu biqabrain sallallahu alaihi wasallam, aliyapitia Mtume makaburi mawili. Kisha bwana mkubwa akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hayo makaburi mawili wale wakazi wake wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa. Ama yule mmoja, kana la yastatiru min albaul, alikuwa hajilindilindi na haja ndogo, hajilindi swala la kujipaka haja ndogo, kijambo dogo. Ama yule mwingine, kana yamshi binamima, alikuwa anakwenda kukufitini, achukua maneno ya huyu ampelekea huyu, huyu ampelekea huyu, mpaka wanagombana. Hadithi ina maana gani? Hadithi ina maana unaweza wewe ukajifanya ni msafi katika yote, ukabishana katika moja, hilo moja hilo ndio lako la motoni hilo. Kwa nini? Kwa sababu wewe unauchagua Uislamu unaoutaka wewe. Uislamu hautaki wewe uchague, unataka wewe uwe mtii. Hata kama ni jambo dogo, uwe hulifanyi kwa ubinadamu tu, sio hulifanyi kwa kukusudia. Kama mimi fulani sisemi naye na nikachomwe, ah, mimi kanifanya kadha bana, mimi kanifanya kadha bana, mimi na nikachomwe bwana. Kutamka hivyo tu, hiyo ni izdira, hiyo ni dharau ya kuudharau moto wa Jahannam. Na ukiudharau moto wa Jahannam, maana yake unamdharau aliyoutengeneza, na unaudharau kwa sababu hujui. Huu wa kawaida huuwezi, utauweza wa Jahannam. Kwa nukta ya msingi hapa, hakikisha unabadilika. Bwana wewe, mimi najua fulani husemi naye, sema kuanzia leo mimi nitasema naye. Kumbe huyu mtume wetu anataka hilo. Mimi kuanzia leo ule ubinadamu wangu, zile chuki zangu, mimi nitakuwa kama ni ujinga, mimi niko tayari kupata ujinga wa dunia, lakini nikapata werevu wa akhera. Mimi nabadilika kuanzia leo, nabadilika. Useme mimi sitaki, useme hivyo. Wewe bana ni Muislamu, unafanya mazuri sana wewe, lakini swala zako wewe za tabu, huswali. Eh bana, mimi hata kama swali lakini simejenga madrasa. Mimi si swali lakini nalipa maimamu saba. Mimi si swali lakini najenga msikiti. Ukisema hivyo maana yake wewe unabishana katika jambo moja. Hiyo ndio bishana hiyo, utakwenda motoni kwa hilo. Unatakiwa kusema ah, Mwenyezi Mungu anisamehe bwana, niombee dua ndugu yangu, na unaanza saa hiyo hiyo, sio ile niombee dua ya istihzai. Maana kuna mwingine ambaye tuombeeni dua bwana kwa lugha ya istihzai, kama tuombeeni dua tuwe kama nyie bwana, na sisi hapa tunapenda tutoke maofisini tukaswali kama nyie, tukae tu, lakini kuongoza kampuni si mchezo. Kuongoza kampuni si mchezo. Kuongoza kampuni ni mchezo, ndio maana ukaweza. Nenda kaswali baba, hiyo naubishana nayo hiyo, hiyo ndiyo yako ya kuendea motoni hiyo. Mtu anaswali anafunga, lakini ana mwanamke hajamuoa, kamweka kimada, namlipia gharama kila kitu, maisha anayaendesha kwa mwanamke ambaye hajamuoa, lakini masha Allah anaswali swala tano na ana kablia, ana baadia, ana kila kitu, ila tu kwa kumuoa huyo mwanamke ndo hawezi kumuoa, na ni mwanamke wake permanent hajamuoa. Mpaka sie mashehe tupigiwe simu, shekhe nibembelezee huyu na Ramadhani inakaribia, shekhe nibembelezee huyu, kwa sababu nikimwambia nioe ndio ugomvi wetu unaanza hapo. Muislamu anazini mpaka anakuwa na upermanent ule umaalum kwenye zinaa na hataki kukanywa katika zinaa. Kwa nini? Sikajenga msikiti, sikanunua misafu, sikajenga madrasa, sikasaidia yatima, Si anawatunza wazazi, si anaswali swala tano, lakini kachagua ile zinaa, hawezi kuiacha, kachagua hivyo. Sasa kwa mujibu wa Qur'an, dhambi yoyote ukiamua kuifanya kwamba hii ndiyo dhambi yangu, basi kwa dhambi hiyo ndio itakutia motoni. Hizo kheri zako nyingine zote hizo hazitaiondoa dhambi hii, kwa sababu kinachokufanya utiwe motoni kwa dhambi hii ni ule ukaidi kwenye ile dhambi, sio kule kufanya. Kufanya dhambi kumbe ni kitu kingine, kukaidi ni kitu kingine. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhir fakadhabna. Fakadhabna, ile fakadhabna ina maana pana sana ile. Kila likitupwa ndani ya moto wa jahannam kundi katika jahannam, wa na'udhu billahi minan nar, watu hawatatiwa katika jahannam kimoja kimoja hivi, ni kundi kundi, kama vile greda linavyochota mchanga kwa kundi likamwaga. Allah atulinde na moto ya Rabbi. Sasa likitupwa mle, wale walinzi wanauliza, wale walinzi wa ule moto, kwani nyinyi hamjapata kujiwa na mhofishaji aliyekuambieni hili baya msifanye, mtachomwa? Wale watasema bala, kwa nini? Alitujia tukamkadhibisha, alitujia tukamkadhibisha. Kad jaana nadhir, hakika tena hakika alitujia sisi mhofishaji. Fakadhabna, tukamkadhibisha, tukasema mwongo. Sasa hapa katujia tukamkadhibisha, tukasema muongo. Ukimuona Muislamu anachoma, wanaudhu billahi minan nar, ni ile dhambi ambayo yeye ameamua kumkadhibisha msemaji kwamba mimi kwa dhambi hii nitaendelea nayo hii, hiyo ndio dhambi yake ya motoni. Ukimuona wamkanya dhambi fulani kuiacha hataki, aijue. Sasa kama anavyokadhibisha yeye yuko hapa, kuna mwingine uko kijijini, mwingine uko nchi nyingine, mwingine uko hapa. Kwa hawa wote waliokadhibisha juu ya hii dhambi moja ya zinaa, hawa ni kundi, watatiwa motoni kwa pamoja. Wanaudhu billahi minan nar. Huyu naye kwa ulevi atatiwa motoni, huyu naye kwa bangi atatiwa motoni, huyu naye kwa riba atatiwa motoni. Lakini hatii motoni kwa riba, kwa ulevi, kwa zinaa. Kwa nini? Anatiwa kwa kule kukaidi kwamba mimi dhambi hii nitaendelea nao na siwezi kuiacha. Lakini dhambi za kawaida mwanadamu akikanywa si anaacha? Akiacha Mungu anamsamehe, na akimsamehe anafikia mahala kwa mujibu wa hadithi mpaka anawasahaulisha wale wanaohifadhi maandiko wale. Maana mja akitubia kwa mujibu wa hadithi, ansallahu alhafadhata, Mungu anawasahaulisha wale watunzaji wale dhambi zake mpaka viungo vyake, mpaka wengine waliojua pia Mungu anawasahaulisha. Mungu anakubali toba. Kwa nini hawanatiwa kundi? Sababu ya kukaidi. Sasa huu ni wakati wa maulid. Tukienda maulidini, ukikanywa juu ya dhambi fulani, sema mimi nafuata Uislamu, dhambi hii mimi basi. Usio ukauremba Uislamu kwamba marehemu anakaa na mke hakumuoa, lakini ilikuwa ukimfuata juu ya kujenga msikiti. Oh, wewe msikiti bwana, Mungu bwana muondoshee na ile atapata, lakini ujue safari yake ya motoni ipo kwa dhambi hii, kwa kule kukaidi ile fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay. Kwa Waislamu wanasema hivyo leo? Waislamu hawatamki kwamba Mungu hakuteremsha kitu, hawasemi hivyo, lakini vitendo vyao vinazungumza kwa kule kuichukua dhambi na kuikariri. Bwana we, uchawi ni haramu, wacha uchawi. Sasa muda wa kuwa mimi naswali, nafunga au nafundisha dini, nalea yatima, mimi kwa hii bwana mimi siachi bwana. Bwana acha, basi ndio dhambi yake ya motoni hiyo. Ukimwona acha. Huyu naye anafuta bangi. Bwana we acha, Mungu hataki. Pengine alisha yatima, pengine anaswali swala tano, lakini haachi. Sasa wanaendelea nayo. Bwana we liwati haramu, Mungu hataki liwati. Sasa mimi nafanya ibada hii, nafanya kheri hii, nafanya kheri hii, lakini liwati haachi. Jua ndio yake ya motoni hiyo. Yaani dhambi yoyote ambayo mtu anajiona anakaidi, anabishana, anataka maana Uislamu umsamehe, umwachie yeye afanye.
Yani haramu ni haramu, lakini kwa yeye ahurumiwe, aachiwe ili afanye, ndio dhambi yake ya kwenda motoni hiyo, kwa sababu anakaidi. Sasa kazi ya maulidini ni mawaidha anatolewa, kutoka pale unayasikiliza, unarudi nyumbani. Pale mawaidha, mtoa mawaidha amekanya dhambi kadhaa, mimi sina dhambi hiyo. Amekanya dhambi kadhaa, niliwahi kuteleza lakini nimeiacha. Amekanya dhambi kadhaa, hiyo ndio yangu, lakini ngumu sana kuiacha. Yeye mwenyewe pia hata angekuwa nayo asingeacha. Jua ndio dhambi yako ya motoni hiyo tayari. Kwa Allah Allah, kila mtu aangalie ana jambo gani ambalo kwa hilo Mungu halitaki na anang'ang'ania, anataka kulifanya, lazima awe nalo. Jambo gani hilo? Abadilike, aliwache. Na nafsi ilivyoumbwa, nafsi ni kama mtoto, ukizoesha katika jambo, nafsi inasema kuliacha ni tabu, lakini nafsi hiyo ukizuia inaacha. Hayo ndio maajabu. Nafsi ilivyo ina kawaida moja, ukiizoesha katika jambo inazoea, tena inazoea mpaka ukilikosa ukapata mpaka homa, lakini hiyo hiyo ukikataa inaacha. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukijiendekeza katika jambo fulani, nafsi inasema hilo huwezi kuliacha, lakini baadaye unaliacha na dunia inaenda na maisha yanaenda. Ndio nafsi ilivyoumbwa. Sasa Allah Allah, tunakwenda maulidini, tunamsikiliza shekhe atoa mawaidha. Jamani, Mwenyezi Mungu ameharamisha zina. Ukirudi nyumbani, acha zina, iache kwa kumwangalia Mungu, usiiache kwa sababu ile zinaa inakuacha wewe. Iache kwa kumwangalia Mungu. Mungu hataki. Maana kuna mtu anaacha zina kwa sababu hana uwezo unaomwezesha kuipata ile zina yenyewe. Kwa anachoachia hapa ni uwezesho. Uachaji wa aina hiyo hauna maana yote. Uachaji mzuri ni ule ambao jambo unaacha Mungu hataki. Wala usiache zinaa kwa kuipangia hasa kwamba kuna umri nikifika huo mimi hata wakipita 20 mbele yangu nitakuwa siangalie. Lakini kipindi hiki bwana, ujana bwana, hata wale mashehe wenyewe walipokuwa vijana hawakuwa vile wale. Hayo maneno ya kejeli, unakejeli dini. Usimwangalie shekhe. Shekhe si aliyeharamisha zina. Zina kaiharamisha Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe shekhe akifanya, yeye anaadhibiwa mara mbili. Ni muadhabu min qabli ubadi al-athan, min qabli ubadi al-wathan. Kwa ataadhibiwa mapema huyu shekhe kama akiwa mchafu katika madhambi kuliko wale wanaoabudu masanamu. Kwa anaonekana yeye ni mlengo wa kuadhibiwa zaidi kuliko hata muumini wa kawaida. Uislamu hauna kwamba dhambi hii ni haramu kwa raia, dhambi hii si haramu kwa viongozi wakubwa, hasa wakiwa wakubwa. Ni uibilisi tu. Wakiwa wakubwa wao ndio wataadhibiwa mapema kabla ya kuadhibiwa wale walioabudu masanamu. Kwa zinaa haramu, ukirudi nyumbani kabadilike. Na sasa hivi zinaa imegawanywa kwenye maeneo mengi. Kuna zinaa ambayo inasaidia mtu kupata kazi, kuna zinaa inamsaidia mtu kupata maisha yake ya siku. Anaweza kuwa anaisha anapika na kupakua kwa sababu ya zinaa yake. Ya ile zinaa ni sehemu ya uchumi kwake. Kuna zinaa ambayo inamsaidia mtu akapata masomo ili afaulu katika chuo kikuu vizuri, kwa zinaa yake atafaulu tu. Kuna zinaa inamsaidia yeye, nyewe mnagombea mizigo wawili, mwenzako atapata, maana atatumia yeye zinaa kama sehemu ya ushawishi. Kwa kuna zinaa ambayo ina maslahi, alafu kuna zinaa ambayo ni starehe. Zote ni haramu. Kwa sitoka kaangalia sasa, mimi nitafanyaje maisha haya? Mimi nimefiwa na yule bwana ambaye kaniweka kinyumba kunioa hataki. Sasa mashehe, mimi nitafanyaje mimi? Wewe la kufanya unalo kama nia unayo. Maana wako watu mpaka wanazaa na watoto wa watu kuwaoa hawataki. Kwa nini? Wameambiwa na wake zao wasioe. Hawakuwatuma wazini, lakini wale wanawake wameweka utaratibu kwamba akimkamata anazini kidogo dhambi yake ni nyepesi kuliko kija akimkamata ameoa. Balaa lake litakuwa la kawaida. Lakini kama anazini na tabia zake hawa, hajua ni tabia zao. Hata mzee wake alikuwa mzinzi hivi hivi, mzee wake, na wanapika na kupakua, lakini aoe balaa lake haliwezi. Alafu mwanamume anaamua bora akachomwe katika moto wa Jahannam, lakini amridhishe huyu mkewe. Sasa zinaa aina hiyo wewe iangalie na ujue safari haiko mbali. Ikawa kama unaona baadhi ya watu leo mtu anakufa Alafu anafanyiwa khitma na mkewe anayemzini. Yule mzinifu imemjia huruma, mwenyewe amuita baba wa watu. Baba wa watu mwaka nikodishia nyumba nzima, baba wa watu kanunulia gari, baba wa watu hana tabu na mimi. Yani ilichobakia shekhe ilikuwa hotuba tu ndio iliyobakia. Je, shehe, naomba naweza kumfanyia hitima? Yani hapo anataka kibali cha kuweza kuwaita watu wa madrasa wajae nyumbani waje wafanye hitima za huyo mzinzi mwenzake. Ah, shekhe, unazuia hitima? Yani usizuie, unaweza kumfanyia hitima, waite watu waje wafanye dua, wamwombee marehemu dua, na wewe pia nao utapata fadhila kwa nia yako hiyo njema. Fanya hiyo dua, lakini wewe jiulize, maisha gani haya Muislamu anafanya dhambi mpaka ile dhambi anaiwacha huku duniani inaendelea kama kumbukumbu. Hayo ndio mauti yake anayapata. Maisha gani ya Rabbi haya? Kapata wapi muda wa kutubia na kumlilia Mola wake huyu ambaye mzinifu mwenzake analia kwa sababu mzinifu mwenzake kafa jana? Maisha gani haya? Haya ndio maisha takiwa tubadilike, tupeane mawaidha, mtu arudi nyumbani ajute, atafute sulhu. Akitaka sulhu, sulhu nyepesi tu. Mwanamke akifikia mahala kashawekwa kinyumba, kuolewa dakika 5 tu, ni kumtafuta walii wake na kumtafuta shekhe. Hapana cha maulidi hapo, hapana cha sherehe hapo, hapana kuita watu hapo, ni muozeshaji na mawali, na mashahidi wawili, shughuli maisha. Leo kwa sababu ya uibilisi kuoa hataki bwana. Sema hawa na kawaida moja, ukishaoa watu utaweza timbwili, wana timbwili hawa, sio timbwili ndio nini eh? Baada ya kuangalia halal na haramu, yani kana timbwili, timbwili ndio nini? Kwa tukienda maulidini tukapokea hayo mawaidha, tukiambiwa zina, ukirudi nyumbani jirekebishe. Ukiambiwa ulevi, ukirudi nyumbani jirekebishe. Ukiambiwa bangi, ukirudi nyumbani jirekebishe. Ukiambiwa husemi na ndugu yako, ukirudi nyumbani kaseme naye. Ukiambiwa jirani yako unaishi naye vibaya, ukirudi nyumbani kaishi naye vizuri. Ukiambiwa tabia zako wewe katika jamii ni mbaya, kajirekebishe. Ukiambiwa wizi, kawache. Yani kazi ya maulidini ni kumpokea Mtume salama. Vipi kakataza, kajirekebishe uache. Vipi kaamrisha, kajirekebishe utende. Hapo utafaidika naye, usiokafaidika yale mahaba. Kuna mahaba fulani hayo, mtu anampenda Mtume mpaka kuna adhiniwa, mpaka watu wanaswali, yeye anampenda tu. Ah, huyo ndio kasema swala ndio nguzo kubwa ya dini. Wewe unampenda, maana kasida imekuwa ndefu mpaka watu waadhini, mpaka wanakimu, mpaka wanaswali, umo katikati ya mahaba. Wewe huna mahaba shekhe. Mahaba ya dhati yataangaliwa yanapofuata sheria. Mahaba kama hayafuati sheria, hayo mahaba yako wewe, hayo sio mahaba ya mwenyewe. Hayo ukiona hayafuati sheria, jua hayo mahaba yako wewe hayo. Maana kuna kawaida kwenye baadhi ya maulidi, namna ile hadhara ya maulidi ilivyokuwa kubwa, basi mpaka wale wapishi pia siku hiyo hawaswali, wanapika pilau kwa ajili ya maulidi bana, alafu uende wakaswali. Kwa huwezi kuona kwamba eti lile jiko wale wapishi kwamba fulana bana kenda swali mara moja, hamna, kwa sababu katikati ya wanapika kitu kikubwa, wanapika chakula cha wapenzi wa Mtume, kwa kunaadhiniwa mpaka watu wanaswali. Yule mpishi haendi kuswali bwana, mchanja kuni haendi kuswali bwana, anayefunga taa haendi kuswali bwana. Yani ile system nzima ya kuandaa maulidi imekuwa imeshikwa na jambo adhimu la Mtume mpaka haiendi kuswali. Ah, mwenyewe mapenzi hayo hayataki hayo mwenyewe mwenyewe hayataki. Kwa nini hayataki? Yeye anataka mapenzi ya dhati yaendane na sheria. Sasa hayo hayaendani na sheria, mapenzi yale. Kwa Allah Allah, kila mmoja aangalie kwenye lile ambalo hajabadilika ili abadilike. Kila mmoja aangalie, na kila mmoja analijua. Anayezini anajua, anayeiba anajua, anayedhulumu anajua, aliyechukua nyumba ya watu ya yatima anajua, anayekula riba anajijua, anayeishi vibaya na jirani anajua, anayemnyang'anya mwenzake ubale wa shamba kisha anamroga juu pia yeye mwenyewe anajijua. Shamba la mwenzako umelikata kipande na asilalamike, akilalamika utamsihiri. Sawa, duniani jambo dogo hilo, lakini akhera hiyo sihiri yako utamlipa thawabu. Atakunyang'anya thawabu huyu mpaka anakwenda peponi kwa kipande kidogo cha ardhi ulichomnyang'anya, na kwa ile sihiri uliyomfanyia ndio kabisa, kwa sababu siku ya Kiyama itapimwa ile, yale madhara yatapimwa, qad dhalama hadha.
Wasafaka dama hadha, yatapimwa yale, haachi bure yale siku ya Kiyama. Kiyama hakipiti bure. Mungu yani hadhulumu mithqala dharra, hadhulumu Mungu. Sasa katuwasema duniani mimi mjanja. Ah, duniani wewe sio mjanja, duniani wewe mjinga. Kwa sababu katuambiaje mwenyewe? Asema mwerevu ni yule ambaye kaiandaa nafsi yake na akayafanya atakaomsaidia baada ya mauti. Huyo ndio mwerevu, alkayis. Unajua kuna vitu hivyo duniani hapa unaambua mizani ni hii, wewe unaviacha watumia mizani hii. Ala, shujaa, piga wenzako mieleka, mbona wewe sio shujaa? Shujaa ni yule ambaye yamliku nafsahu indal ghadabi, huyo ndio shujaa. Wewe unayepayuka kisha ukafungwa jela kumpiga mwenzako ngumi, wewe sio shujaa. Wewe ni mjinga mmoja, utawaacha wanao wanateseka huku, wewe umefungwa jela na maguvu yako kwa kumpiga mtu ngumi hadharani, wewe sio shujaa, wewe mjinga. Mama yako hana wa kumlisha sasa, watoto wako wanateseka, hawezi kuendesha maisha kwa ujinga wako wewe, ndio shujaa huo? Shujaa wa kweli ni nani? Man yamliku nafsahu indal ghadabi, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa kughadhibika. Mwerevu naye nani mwerevu? Mtu mjanja, mwerevu wa mjini kaendelea, sio mshamba. Mwerevu ni nani? Ni yule ambaye ameilinda nafsi yake na akayafanya mambo yatakayomsaidia baada ya kufa. Kwa mie nikifa wanangu wakae hivi, mie nikifa akhera yangu iko hivi. Huyo ndio mwerevu. Mwerevu sio na hana hadithi ya mipira ya mwaka 70 akahadithia timu moja Ulaya na kujua namba zao, eti ndio mwerevu, na kujua mitaro kwa pale, kabla hapajachimba mtaro palikuwa na nyumba. Eh, jamaa mwerevu huyo? Huyo sio mwerevu, huyo mpuuzi mmoja tu eh. Kwa Allah Allah, tukienda maulidini, tukirudi nyumbani tubadilike. Tukisikiza mawaidha tukayasikilize kwa lengo la kubadilika. Kila mmoja anajua ni lipi atakiwa alibadilishe, ni lipi anajua kila mmoja, wala hataki kuambiwa na mtu, wala asingoje mtu ajamfanyie fathi ya kwamba ni hili, yeye mwenyewe analijua. Ukibadilika utafaidika, na tukibadilika Allah atatusamehe kwa tulioyafanya nyuma. Tukibadilika. Kwa nini? Sikatuambia bwana, kamtuma mtume wake atuambie wa atibi'i sayyi'ata alhasanata, sikatuambia hivyo bwana, nalifuatishie lile baya ulilofanya kwa kufanya zuri, tamhuha, lile zuri litafuta lile baya, katuambia hivyo. Na yule mtume atamki mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na maelekezo yale. Kwa amua kuanzia leo mimi nabadilika na natubia kwa dhati, sirudii uchafu wa zamani. Sio mtu kubadilika, hubadiliki. Ukiwa mtu mzima ni mzee wa dhambi, mpaka unajisikia raha kuhadithia dhambi. Hayo sio maisha mazuri. Maisha mazuri ni kubadilika, kutubu, kujutia, na insha Allah ukifanya hivyo Allah anapokea. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwanza tuhudhurie katika maulid na pia tufaidike na kubadilika. Mashekhe wakishasema, tukirudi majumbani tukatie nia na tubadilike, tuwache hali za zamani. Mwenye ulevi wake aache, mwenye wizi wake aache, mwenye liwati aache, ambaye hasemi na ndugu zake aache, aliyemtupa baba yake na mama yake asiwatupe, ambaye ana tabia mbaya aache tabia mbaya, ambaye kadhulumu mali ya yatima awarudishie wenyewe, ambaye anakula riba aache riba. Yani kila ambalo baya linasemwa ubadilike, uliwache. Yani usiseme unabishana, a ukishabadilika basi Allah anapokea, ila tule mbadiliko utokee moyoni, sio ile wa maigizo, utokee moyoni. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na yeye ndiye muwafikishaji. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.